Na Neisut, sehemu ya mashariki ya Mau katika kaunti ya Nakuru. Akizungumza na wanahabari, alithibitisha kuwa baadhi ya viongozi wanachunguzwa huku chifu mmoja wa sehemu hiyo akikamatwa na kuzuiwa na polisi. Ghasia hizo zimepelekea vifo vya watu watano, kuteketezwa kwa nyumba kadhaa, hali iliyosababisha mamia ya watu kuachwa bila makao.
Watu watano wamefariki kutokana na hii vita. Wale ambao wamekufa wa umri wa chini sana miaka 16, umri wa juu ni miaka 35, lakini kuna mmoja ambaye taarifa yake hatuna ya kutosha, hakuwa na kitambulisho, is an unknown person, a non adult. Wale ambao wameumia ni watu 83 katika kutoka hizo sub county zote mbili. Mdogo ni miaka 19, vile wa juu sana miaka 58. Watu 40 bado wako hospitalini hapa Provincial General Hospital hapa Nakuru, Molo, Njoro na Elburgon, wanaendelea kupata matibabu, wako katika hali ambayo tunasema ni stable. Wale wanapata nafuu kidogo wanaruhusiwa kwenda nyumbani. Wale watu ambao wamekuwa displaced, wametoka nyumbani kwao, either kwa sababu nyumba imechomwa ama kwa sababu wanahofia usalama wao, ni watu 3,008 na wako katika Nessuit Primary School, Nessuit Secondary School, Ainaptich Primary School, wako na Msekeko Primary School na Elburgon Police Station. Hawa watu tunasema kwa sababu usalama umerejea, warudi nyumbani. Tuko na maofisa wa usalama wa kutosha, warudi nyumbani, na watu wamekubali kuacha vita. Kwa hivyo badala ya kuendelea kukaa katika ile shule, warudi nyumbani. Wale ambao nyumba zao zilichomwa, kama serikali ya national government, county government na Red Cross, tutawatafutia mabati, mbao kidogo, misumari ili wajenge nyumba tena. Hatutaki watu wakae nje na kuna baridi nyingi kwa sasa. Zile nyumba ambazo zimechomwa ni nyumba 198. 98. Watu ambao wameshikwa ni watu 16, ikiwemo wanasiasa, ikiwemo watawala, assistant chief mmoja kwa hiyo group, na watashtakiwa na makosa ikiwemo mauaji ya kukusudia, uchomaji wa nyumba, arson, assault na promoting warlike activities. Na tungependa kuwasihi watu wetu waendelee kuweka amani. Serikali imeanza mikakati ya kuanza kutanzua hili swala la mashamba katika hiyo sehemu ya Njoro, Elburgon, hizo settlement schemes ambazo ziko na caveat. Kwa sasa tuone masuala gani ambayo ilichangiwa kwa hiyo caveat ili tuweze kupata suluhu la kudumu.
Na mtazamaji, siku chache baada ya runinga ya KTN News kuangazia madhila ya mpangaji aliyotolewa paa la nyumba yake baada ya kukosa kulipa kodi, wahisani wamejitolea kumsaidia Evelyn Okoth na familia yake kutoka Dandora. Licha ya kuwa na malaika wa miezi miwili, mmiliki wa nyumba inadaiwa alitekeleza unyama huo. Wahisani hao walilipia familia hiyo kodi ya miezi miwili pamoja na vyakula kwa ajili ya matumizi ya familia hiyo.
Kwa ukweli nilisikia uchungu, uchungu sana hadi nililia sana kwa hiyo nyumba. Ya kwanza mtu mwenye alikuja akanibomolea mabati, huyu hakujua niko na mtoto. Vile alifungua tu mabati hivi, akaona mtoto, akastuka. Landlord alikuwa amemwambia abomoe mabati mbili, lakini alibomoa moja kwa vile aliona mtoto. Mimi mwenyewe hata kulala ilikuwa shida, nilikuwa na keti tu, kwa vile kila wakati nilikuwa tuna feel anakuja.
Kwa vile mmenifikisha mahali mmenifikisha, na isitoshe bado ni sahihi na niko na mambo ya ugonjwa ya mtoto, Ikiwa nimefika hata hapa kwa hii nyumba, mimi mwenyewe niko tu mkono tupu. Ni ile kazi nafanya bado haishiki. Mimi mwenyewe naomba mmoja yote Mkenya ambaye ananisikia, umenifikisha mahali, umenifikisha, watu wa media wamenifikisha, lakini leo umenipatia chakula ya kukula, leo umenipatia ile nimejisajili leo. Ningeomba unipatie hata kesho, mimi nitapata hiyo chakula kivipi? Nianzie njia mimi mwenyewe nitapata chakula mimi kwa niaba yangu, nitatafuta nipate.
What I say to the landlord, God, thank God they have been blessed. But they should also be just human. They should become human to know I should not remove a door or and this time a roof for these people. And they have been faithful the other months. Everybody knows the season and the time in which we are in. Even this landlord, sometimes if you ask him to give you money, he might not be having the money. And we don't care about each other. And that's why you should now think to the landlord, please, be human.
Na mtazamaji, Waswahili wanasema kupae mfupa kakwazia mema. Serikali ya kaunti ya Samburu kupitia gavana kaunti hiyo Moses Lenolkulal imesema kuwa hakuna kisa chochote cha COVID-19 kilichoripotiwa katika kaunti hiyo. Hii ni kinyume na habari iliyotolewa na Wizara ya Afya kuwa kipo kisa kilichoandikishwa katika kaunti hiyo. Gavana Lenolkulal alisema hayo akiwa katika hospitali ya rufaa mjini Maralal na kuwasihi wakazi wa Samburu kutoingiwa na hofu, wakidai kuwa kisa kilichoripotiwa na Wizara ya Afya si cha Samburu bali kilitokea eneo la Forole, kaunti ya Marsabit.
We just wanted to clarify that the case is not actually from Samburu. It's not among the samples that we sent to Nairobi. From reliable sources, the contacts have been traced to Forole Marsabit. However, we are still trying to strengthen issues of testing, just to ensure that we don't have cases so far. It's not a cause for alarm as we speak. We've equally heightened our preparedness. We've procured 5 beds, ICU beds, fully equipped with ventilators, and 250 isolation beds. Our isolation centers are up and running. We just need to strengthen a few logistical issues, but hopefully by this week all preparations will be in place, and we'll hope that we'll be in a position to address any arising case.
Muungano wa wauguzi nchini umelalamikia hatua ya baadhi ya kaunti kutowalipa wauguzi mishahara yao. Akizungumza jijini Nairobi, katibu mkuu wa muungano huo Seth Panyako alisema kuwa baadhi ya wauguzi hawajalipwa mishahara yao kwa miezi mitatu sasa. Aidha, wameitaka seneti kusitisha malumbano kuhusu mswada wa ugavi wa mamlaka, wakitishia kuandamana nje ya makao ya bunge tarehe 10 mwezi Agosti iwapo malalamishi hayo hayatatatuliwa.
Hivi sasa imekuwa kama miezi mitatu wafanyakazi katika hospitali za katika kaunti za serikali ya makatuzi hawajapata mishahara. Kuna wale hawajapata mishahara mwezi wa 5, wengi hawajapata mishahara mwezi wa 6, na wote hawajapata mishahara mwezi wa 7. Na hao wahudumu wa umma wakiwemo wauguzi, madaktari na wahudumu wengine wa afya, hata walinzi katika kule serikali za makatuzi wanatarajiwa kwenda kazi kila siku. Tunaambia serikali kwamba hatutakubali tena kama chama cha wauguzi na viongozi wa wafanyakazi katika nchi hii kuendelea kutalalishwa na kuendelea kupewa aibu kwamba nyumba zinafungwa, hakuna chakula, hakuna nauli ya kwenda kazini, hata nguo hakuna vile tunaweza fua kwenda kazini. Ile hali kuna watu katika Senate wanajidai wao ni mababe.
Na mtazamaji, tuelekee Ukambani ambako wakazi wa Kitui waishio katika ukanda wa Mto Tiva wameshukuru serikali ya kaunti yao kwa kuwapa vibali vya muda wa kuchimba na kuuza mchanga ili kupunguza makali ya uchumi mgumu wakati huu wa janga la korona. Mwanahabari Lofty Matambo anaarifu.
Vibali hivyo vilitolewa kwa mashirika ya kijamii CBOs ili kuendeleza shughuli za kuvuna na kuuza mchanga kwa mpangilio maalum. Awali, serikali ya kaunti ya Kitui ilikuwa imepiga marufuku uvunaji mchanga, ikiitaja shughuli hiyo kuendeshwa visivyo na kuwafaidi watu binafsi na wala sio maendeleo ya kaunti. Wakazi sasa wameshusha pumzi wakisema kuwa makali ya korona wameyaondokea.
Niko na wamama 200 wale ni mawajili kwa la collection, kuchukua pesa kuchukua kwa hiyo magari na walipa. Kuna wazee wale wakongwe tunawasaidia na kuwanunulia vyakula.
Inatusaidia kuhusu hata shule. Tumejenga shule, tumeandikisha shule kwa sababu tunataka ikuwe primary school.
Katika bwawa la Kiambere Mwingi ya Magharibi, wanachama wa shirika la kijamii la Tiva CBO wanafurahia kufaidika kwa zaidi ya familia 300 baada ya marufuku hiyo kuondolewa. Hata hivyo, kumekuwa na hofu kutoka kwa wanaharakati wa mazingira kuhusu uchimbaji mchanga, usalama wa wachimbaji na pia uhifadhi wa mazingira. Wavunaji wakihitajika kupanda miti na mimea ili kuzuia uharibifu wa ardhi.
More farmers to upscale the technology of sand dam construction, because this is a sustainable and cheap way of harvesting rain runoff in the dry areas. And the other thing is we have the effect of climate change, which is affecting farming and availability of water.
Tunalisha watoto na korona ikiisha, pesa yenye tumeshaweka ndio tutakuja kulipia watoto shule.
Zilizo njia panda sasa ni serikali za kaunti zilizo na mchanga kama vile Kitui, Makueni, Kwale na kwingineko kuhusu kuruhusu biashara hii au kuweka mbinu mwafaka za kuhifadhi mazingira. Lofty Matambo, KTN News.
Na mtazamaji, kaunti ya Kirinyaga haijajiandaa vyema kupambana na janga la korona iwapo watakumbwa na wagonjwa wengi. Katika kipindi hiki ambapo amenakili kesi 20, naibu gavana wa kaunti ya Kirinyaga Peter Ndambiri amesema kwamba hospitali ya rufaa ya kaunti haina vitanda katika vyumba vya wagonjwa mahututi wala sehemu zilizotengewa waathiriwa wa virusi vya COVID-19. Ameongeza kusema kwamba wakaazi hawazingatii kanuni za afya zinazokinga msambao wa virusi vya korona kutokana na matatizo ya mkwamo wa bajeti. Naibu gavana Ndambiri amemlaumu gavana Anne Waiguru kwa kushindwa kuwahudumia wakaazi wa Kirinyaga baada ya kukosa kuelezea namna alivyotumia shilingi milioni 20 zilizotengwa na bunge la kaunti miezi miwili iliyopita.
Na hii pesa haisaidii watu wetu saa hii. Hatuna vitanda ya kutosha na watu wanalalamika hapa na pale. Mimi ombi langu ni kwamba impasse ya budget iishe na tuweze kutatua hii maneno ili tuweze kuhudumia wananchi wa kaunti ya Kirinyaga vile inavyofaa. Na ningeuliza ambapo wale watu ambao wamepatiwa hii mamlaka, they should come down from the ivory towers and have a meeting place. Mimi nimesema nasikia uchungu zaidi kwa roho yangu wakati naangalia maneno inaharibika na hakuna uwezo. Tunataka kusaidia watu wetu.
Yeye anasema anataka ile budget ile alileta bunge, na ukikumbuka ya kwamba ile budget alileta bunge ni budget ambayo haiko inastahili hata mbele ya sheria venye alileta na venye alikuwa ameweka pesa haiko inastahili. So hiyo ndio anasema yeye ndio anataka arudishiwe, na sisi tunasema tunataka budget ambayo iko na pesa ya mashinani, budget ambayo iko na pesa ya basari, budget ambayo iko na pesa ya COVID kama hivyo tumemwekea, na tuone ikifanya kazi.
Watu zaidi ya milioni 40 ni waathiriwa wa ulanguzi wa binadamu ulimwenguni. Silsili ya ulanguzi huo imepanuka hadi mamia ya wasichana wa jamii ya Karamojong kutoka eneo la Karamoja kule Uganda wamekwama huku nchini baada ya kulanguliwa kwa ahadi ya maisha bora na kazi nzuri. Kwa sasa mabinti hao wanaendelea kudhulumiwa kimapenzi wanapolala nje katika eneo la Eastleigh miezi 6 baada ya operesheni ya kuokoa. Hadubini imekuwa ikimulika utumwa mambo leo Afrika Mashariki. Makala ya ulanguzi wa watu yataletwa hapo mwendo wa saa 1 na mwanahabari mwenza Siraju Rahman Abdullahi.
Maisha kama hakuna mahali ya kulala.
Tunajaribu kujifunikana, baridi bado inaingia.
Nikaona ananilipa mshahara kidogo, sasa nikapata rafiki yangu mwingine akanitafutia kazi.
We find that they were being paid between 2,000 and 5,000.
It's rampant, very, very rampant all over Kenya, but Kenyans don't see this as a problem.
Traffickers work in cahoots with government officials, especially the police.
How can a human being be sold at 50,000 shillings? And this is approximately about $13.
Kutoka Kampala nchini Uganda hadi Nairobi, Kenya, uhalifu wa ulanguzi wa binadamu unaendelea kushamiri, wasichana wa Karamojong wakiwa waathiriwa. Hadubini imemulika minyororo ya ulanguzi wa watu kutoka soko la Rapai, taifa la Uganda, pale ambapo mabinti hao wanachuzwa kama mbuzi hadi mtaa wa Eastleigh. Jina langu ni Siraju Rahman Abdullahi na hii ni Hadubini.
Na bila shaka mtazamaji utaungana naye Siraju Rahman Abdullahi saa 1:30 kwenye taarifa za KTN leo wikendi, usikose. Wakazi wa mtaa ya mabanda ya Mukuru leo wamepata ufadhili wa vyakula kutoka kwa msikiti wa Masjid Al-Huda ulio katika eneo la South B hapa jijini Nairobi. Wakazi hao walipokea vipande vya nyama ikiwa ni siku moja tu baada ya sherehe ya Eid al-Adha ambayo ni sikukuu ya kuchinja katika kaida za Kiislamu. Aidha, viongozi wa msikiti huo wameuomba Wakenya kuwajali wenzao wakati huu mgumu wa COVID-19.
Tumeweza kukusanya baadhi ya mbuzi na tuna target zaidi ya familia 400 katika wale wanaoishi katika slums, katika maeneo ya mabanda kama haya na wasiojiweza, ambapo tumeona wakati huu ni wakati mzito, mtu anaweza kuketi hajapata hata nofu la nyama. Kwa hivyo tumetarget, kama mfano sisi tuko hapa na Mukuru, karibu na Mukuru, tumetarget familia kadhaa. Kuna wengine watapelekewa katika majela yao, wataweza kupata nyama ili kuweza kuadhimisha na kila mmoja ahisi kuwa Idi hii haijampita, japokuwa corona imeweza kuwazuia.
For women empowerment, we are, inshallah next week or in a week or two, we are going to provide sanitary towels to the ladies in the villages. And we also have professionals who are going to train them individually on how to use those sanitary pads. We also had some projects where we were going to call individuals from Red Cross, and they were to train our members on how to deal with the problems that are being found in the villages.
Viongozi wa Kiislamu katika kaunti ya Turkana wamejitokeza kulalamikia namna kamati maalum ya usimamizi wa kaunti ya Turkana katika vita dhidi ya virusi vya korona inavyokosa kutekeleza wajibu wake ipasavyo. Wakizungumza wakati wa sherehe za Idul Adha, mwenyekiti wa SUPKEM Alhaji Yusuf Aremon alilalamikia ukosefu wa elimu kwa jamii kuhusu namna ya kujikinga na virusi hivyo, huku akiitaka kamati hiyo kuwahusisha viongozi wa kidini ili kuchangia maoni yao, kwa kuwa viongozi hao wanaongoza ibada za halaiki ya watu hususan sehemu za mashinani. Changamoto kuu inayowakabili ni vifaa vya kujikinga na maambukizi hayo sehemu za ibada.
COVID-19 ni jambo ambayo kwamba ni mgumu mno. Imetuchukua muda sana sisi baada ya rais kutangaza sehemu za ibada kufunguliwa, imekuwa kwetu sana ngumu sana kwetu sisi ambayo kwamba tunaongoza waumini kwa ajili ya ibada hii. Imekuwa ngumu kuelezea watu juu ya ugonjwa huu na hatari yake, kwa sababu sisi Waislamu tunajua vizuri Mwenyezi Mungu anatuzungumzia katika Qur'ani, anatuambia tusiipelekee nafsi yetu katika maangamivu. COVID-19 ni miongoni ya maangamivu ambayo kwamba mtu asipojichunga anaangamia.
Kama wako kweli na seriousness ya kuwa wanataka ugonjwa huu tuepuke, wangejumuisha viongozi wa dini kwa hizo kamati, kwa sababu kila wakati kila mtu ako na kiongozi wa dini, hasa watu wengi kwa kila county. The largest constituency is commanded by religious leaders, But now surprisingly, ajabu ni kwamba kamati ya county ya response committee ni wafanyikazi wa serikali tu na madirector na nini, basi tosha hapo.
Na mtazamaji, tuelekee Pwani ambapo vijana katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Kilifi walivalia mavazi ya kitamaduni ili kutoa hamasisho kuhusu kujikinga na msambao wa virusi vya korona katika kaunti za Pwani. Wasichana wakionekana kuvalia mavazi ya kitamaduni aina ya vishutu na hando, wanasema yana mvuto ambao unawafanya wenyeji kupata ujumbe wao. Kwa sasa wanazunguka masoko mbalimbali kaunti ya Kilifi wakigawa barakoa na kutoa hamasisho kuhusu kujikinga na virusi vya korona. Mwanahabari wetu alikutana nao wakiendelea na zoezi la kusambaza ujumbe katika soko kuu mjini Malindi.
Barakoa hii ni kitu muhimu sana, sababu mtu anaweza kukosa hata shilingi 50. Kwa hivyo unapotusaidia tunashukuru, kwa sababu umetusaidia kwa mchango wenu wote. Shirika ya Chenda Chenda tunawashukuru na tunawakaribisha, na hiyo roho na moyo huo muendelee kusaidia masoko yetu yote.
Ningependa sana kuwashukuru Wanachenda Chenda kwa moyo walio nao kwa kujitolea kuanza hii program ya free face masks. Kama tujuavyo, Kilifi County ilikuwa kaunti ya kwanza kupata hili janga la corona. Na katika kaunti yetu tumejizatiti kujaribu kujikinga, kuhamasisha watu ili tuweze kupunguza ugonjwa huu.
Tumevalia kitamaduni kwa sababu tuligundua ukitembea tu hivi, ukivaa tu nguo za kawaida, ambayo mimi wacha leo nipeane barakoa sokoni, watu hawana ile, yani hawana ile attention. Watasema ile tumewazoea ni wale, lakini ukivaa hivi kwanza, ukipita mahali kuna ule mtu atashangaa, ah, lile vazi la kitamaduni, manake hili vazi halivaliwi, limezoeleka tunavaliwa kwa sherehe. Kwa hivyo mtu akikuona umepita pale na umevalia hivi, kwanza anakuwa attracted, anataka kujua yule amevaa vile anafanya. Kwa hivyo ukiongea naye, ukimpatia ule ujumbe uko nao, anakusikiza zaidi.
Na mtazamaji, najivunia na kaunti yangu hiyo ya Kilifi, tamaduni bado tunaienzi. Serikali sasa imesema kuwa hamna mzozo wote wa kidiplomasia kati ya Kenya na Jamhuri ya Tanzania. Kulingana na waziri wa uchukuzi James Macharia, usafiri wa ndege kuelekea Tanzania haujakatizwa kwa namna yote ile. Saa chache baada ya ripoti kuibuka kuwa Tanzania ilikuwa imetoa marufuku kwa ndege za Kenya kutua nchini humo. Mwanahabari wetu George Maringa anaangazia mizozo ambayo imeshuhudiwa kwa muda sasa baina ya mataifa haya mawili.
Wakati Kenya ilikuwa inajiandaa kurejea safari za angani kutoka mataifa ya nje, taifa la Tanzania halikuwa kwenye orodha ya mataifa ambayo Kenya ingeruhusu kutua. Saa chache baadaye, Wizara ya Uchukuzi nchini Tanzania ikatoa tangazo hili usiku wa Ijumaa na kuamuru kutotua kwa ndege za KQ nchini humo. Siku moja tu baada ya mvutano huu, waziri wa uchukuzi hapa nchini James Macharia amesema kuwa amefanya kikao na mwenzake wa Tanzania. Matokeo yake,
We have agreed on all issues, and that advisory which was given by Tanzania Civil Aviation Authority yesterday, we believe by the end of the day it will be reversed with regard to the Kenya Airways flights from here to Tanzania.
Lakini hii si mara ya kwanza mvutano kushuhudiwa baina mataifa haya ya jirani. Mapema jumaa hili, ujumbe kutoka Kenya uliokuwa njiani kuelekea Tanzania kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa Rais Benjamin Mkapa unadaiwa kutoruhusiwa kutua jijini Dodoma. Ikumbukwe mwanzoni mwa janga la COVID-19, madereva wa masafa marefu kutoka Kenya walikuwa wamezuiwa kuingia nchini Tanzania, jambo ambalo lilizua tumbo joto. Pia mnamo mwaka 2017 serikali ya Tanzania ilishangaza wengi baada ya kuwachoma vifaranga vya kuku takriban 6500 waliokuwa wamesafirishwa kutoka Kenya kwa kisingizio cha kukosa chanjo.
Mwaka huo huo, Tanzania ilipiga mnada ng'ombe zaidi ya 1000 wa jamii ya Wamasai waliokuwa wamevuka Kenya kwenda malishoni nchini Tanzania, jambo ambalo Rais John Pombe Magufuli aliunga mkono. Japokuwa Wizara ya Afya ilikuwa imetangaza kuwa hatua ya kutoruhusu ndege za Tanzania kuingia ilikuwa kuzuia msambao wa korona, Rais Uhuru Kenyatta kwenye hotuba yake ya 10 kuhusiana na janga la COVID-19 alionekana kusema kinyume.
Let us not follow the examples that we have seen across the world. The fact that countries do not report everything that happens in their countries. We are an open society. We tell our story. Our media is free. We do everything we can to tell the facts as they are. There are many other countries that are suffering greater than we are, but don't report, but don't say. So don't look at yourself as being special. We are not.
Mataifa haya mawili yana uhusiano mkubwa katika sekta mbalimbali, kando na kuwa majirani waliogawanywa na mpaka tu, huku tathmini ya COVID-19 nchini Tanzania ikiwa tofauti na ya hapa nchini, itasalia kuonekana mkondo utakaofuatwa baada ya kurejea kwa safari za angani kutoka mataifa ya nje. George Maringa, KTN News.
Na mtazamaji, kufikia hapo nakamilisha taarifa za Mbiu Wikendi. Ifikapo saa 1 nitakuwa naungana nawe kwenye taarifa za KTN leo Wikendi, lakini saa 11 kamili utakuwa unaungana naye Mwalimu Franco Tieno ndani ya kipindi Dau la Elimu. Mada utaipata mezani. Jina langu ni Frida Mwaka, tupatane saa 1.
You a corporate organization, school, hospital,